Na maana kwamba ng'ombe zote hizi maji haya leo zimekunywa.
Pia kuna watu ambao tumewaachisha wameokota wale samaki waliokufa kwenye yale maji.
Watoto wangu jana walikula hizo samaki. Hatujui kwamba hao watu wataishije au watakuwa salama.
Nimepigiwa simu ng'ombe wangu wamepata shida ya kunywa maji ya mgodini. Sasa ng'ombe nimekuta wamezubaa, hawachungi, wamesimama tu hivyo hivyo.
Lakini kuna sehemu nyingine ambayo inatoa kemikali, ambayo hiyo kemikali ndio inakuja sasa na hii vali haka kamto haka, na hiyo kemikali imepita humu ndio imesababisha samaki hao kama ulivyowaona we mwenyewe, wala sio kuambiwa, wamekufa. Lakini kipindi cha nyuma kule tulikuwa hatuna hili tatizo.
Je, haya madhara yangeweza kufidiwa kwa namna gani?
Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa matukio haya yamefika mawili, tukio la kwanza ambalo limetokea mwezi uliopita, tukio la pili tena limetokea kwa kipindi hiki. Ninaomba hawa wawekezaji wa China watoke katika eneo letu.
Hao ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Imalamate kilichopo wilayani Busega mkoani Simiyu wakitaka serikali kuufunga mara moja mgodi wa dhahabu wa SHIYUAN Tanzania Company Limited uliopo kwenye kijiji chao kutokana na madhara ambayo wameanza kupata kwa baadhi ya mifugo kufa, vikiwemo viumbe vingine kama ndege na samaki, chanzo kikidaiwa kuwa ni maji yanayotiririshwa na mgodi huo na yakidaiwa kuwa na sumu. Siku tatu baadaye, yani leo Juni 6 mwaka 2024, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC Kanda ya Ziwa Victoria limesitisha shughuli za mgodi huo kwa lengo la kupisha uchunguzi. Jerome Kayombo ni meneja wa NEMC Kanda ya Ziwa Victoria.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa baraza, kwanza tunapenda kutoa pole kwa wananchi waliofika na madhila hayo. Kwa maana nyingine, wananchi wa kijiji cha Imalamate ambao kwa namna moja au nyingine waliathirika na tukio hilo, tunapenda kuwapa pole na tunapenda pia kuwaambia serikali iko pamoja nao kuanzia tukio lilivyotokea mpaka sasa na mpaka hali itakaporejea kwenye hali ya kawaida. Lakini pia baraza linatoa onyo kwa wawekezaji wote nchini ambao wanawekeza bila kufuata taratibu. Kwa mujibu wa sheria ya mazingira, haturuhusu uwekezaji bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Lengo la kufanya tathmini ya athari ya mazingira kwanza ni kuwaleta wadau wote pamoja. Kwa kupitia mchakato wa tathmini ya athari ya mazingira, wadau wote kuanzia wananchi, mamlaka za serikali na taasisi mbalimbali zinahabarishwa kuhusu mradi husika na kuweza kutoa maoni yao. Lakini mchakato huu pia unawaleta wataalamu pamoja kutoka wizara na idara mbalimbali za serikali kuweza kutoa maoni au utaalamu wa kitu gani kifanyike kwa lengo la kupunguza madhara yanaweza kutokea baadaye kutokana na uwekezaji ambao unawekezwa. Lakini faida nyingine ya huu mchakato inamsaidia mwekezaji mwenyewe, kwa maana kwanza kuweza kubaini katika uwekezaji wake kitu gani kinaweza katokea kama madhara, kwa sababu wote tunafahamu jambo lolote lina faida na hasara. Kwa maana nyingine, mchakato huu unamsaidia mwekezaji kuweza kubaini changamoto au madhara yanaweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi, hivyo kuweka mikakati ya kuweza kupunguza au kuondosha kabisa changamoto hizo zisijitokeze. Lakini pia inamsaidia mwekezaji kiuchumi, kwa maana anaweza kubaini mapema kwamba teknolojia anayoitumia au uwekezaji wake utampa faida au hasara mwisho wa siku, kwa maana cost benefit analysis. Kwa hiyo huu mchakato umewekwa na serikali mahususi kwa lengo la kuwasaidia wawekezaji, kuwasaidia wananchi, lakini kusaidia kulinda mazingira yetu yasiweze kudhurika. Kwa sasa hivi bado uchunguzi unaendelea, kwa maana tulichukua sampuli ziko kwenye ofisi ya mkemia mkuu, anaendelea kuzichakata. Mara uchunguzi utakavyokamilika, basi hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini pia tunafahamu kwa sababu ule mto ambao umechafuliwa tumezuia kutumia kwa sasa hivi. Kwa tunaamini kwamba wananchi watakuwa wanakosa maji. Kwa juhudi pia zinaendelea kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuweza kupatikana kwa maji, kwa chanzo kingine cha maji mbadala. Hivi leo tunavyoongea, wenzetu wa mamlaka ya usambazaji maji vijijini BUWASA wako Kijijini pale Imalamate kwa ajili ya kujaribu kupitia wana visima vingapi ili tuone kama vitatosha, na kama vitatosheleza kusambaza maji kwa wale wananchi tuweze kutafuta chanzo kingine cha maji. Hali kadhalika wale wananchi ambao wameathirika mashamba yao ambayo yamekauka, kuna wengine mipunga imekauka, nao tunaendelea kuwabaini kuweza kufanya tathmini ili waweze kulipwa fidia. Lakini pia wenye mifugo kadhalika nao tunaendelea kuwabaini kupitia maafisa mifugo wa wilaya ili tuweze kubaini mifugo iliyoathirika, na kimsingi imeshabainika. Kwa hiyo ni taratibu za mwisho za ulipaji fidia ndo ambazo zinaendelea. Lakini pia tumeweza kusimamisha operation za mgodi ambao unasemekana ulitiririsha hayo maji mpaka hapo uchunguzi utakapokamilika. Kwa hizo hatua hizo zote za serikali zimechukuliwa kwa lengo la kunusuru madhara yasiendelee kuendelea kwenye eneo lile. Lakini nitoe wito huu kuendelea kuwasihi wananchi wasitumie maji yale ya mto Imalamate mpaka pale uchunguzi utakapokamilika na kuonekana kwamba yale maji sasa ni salama kwa matumizi. Mwisho, kufuatia tukio la uchafuzi wa mto huo, NEMC kwa kushirikiana na mamlaka nyingine ya serikali kama nilivyosema, tunakamilisha uchunguzi na mwisho tutachukua hatua kali za kisheria kwa wale wote ambao watabainika kuhusika na changamoto hii.
Je, ni hatua gani zitachukuliwa na serikali iwapo kampuni ya mgodi wa SHIYUAN Tanzania Company Limited ikithibitika kuwa na hatia?
Hatua zinazochukuliwa zinategemeana na uchunguzi. Sheria yetu imeweka taratibu na miongozo mbalimbali ya hatua. Kwa maana kama ni fine, kama ni maonyo, kama ni kifungo, vyote hivyo viko kwenye sheria. Kwa hiyo itategemeana uchunguzi umebaini nini, uchafuzi uko wa kiwango gani, je, jambo hili limetokea kwa bahati mbaya au kwa uzembe au kwa makusudi. Hayo yote yatadetermine au yataenda kupelekea kwamba hatua gani ipi ichukuliwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kusema exact tutachukua hatua hii, kwa sababu inategemea sana uchunguzi utabaini nini. Na tunaendelea kupokea malalamiko ya wananchi kama ambao tumekuwa tukipokea tangu tarehe 2 na kuyafanyia kazi. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa baraza kutoa wito kwa wawekezaji wote nchini kufuata taratibu zilizowekwa kisheria, hususan kufanya tathmini ya athari ya mazingira kabla ya kuanza uwekezaji ili kuepusha changamoto za kiafya, za kimazingira, lakini pia kupunguza uharibifu wa mifumo ya ekolojia. Tunaomba pia wananchi kutoa taarifa kwenye mamlaka stahiki kwa wakati. Maana swala hili lilitokea tarehe 2, lakini sisi kama baraza tumepata taarifa tarehe 3 asubuhi. Tunaamini kama tungeweza kupata taarifa tarehe 2 ile ile, pengine tungeweza kupunguza madhara zaidi. Kwa tunaomba wananchi, linapotokea changamoto au jambo lolote ambalo halieleweki, tuweze kutoa taarifa kwa mamlaka sahihi kwa wakati ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa wawekezaji wote wenye vyeti vya mazingira, na wahimiza kuzingatia masharti yaliyowekwa kwenye vyeti vile. Wawekezaji wetu wamekuwa wakishapata cheti cha mazingira, wanakitundika kwenye mbao na hawasomi masharti ya cheti. Cheti chochote cha tathmini ya athari ya mazingira kinapotolewa kina masharti ambayo yanatakiwa kuzingatiwa. Lakini pia niseme kwa wale wote ambao wameshakwisha kaguliwa na kupewa maelekezo ya serikali kutekeleza maelekezo ambayo wamepewa. Kama nilivyosema awali, tumeshafanya kaguzi zaidi ya 120 kwenye elution plant, vat leaching plant, migodi mikubwa ya kati na midogo, kwenye viwanda na kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali, ujenzi wa madaraja, mabarabara, reli, kote huko tumepita kukagua. Kwa hiyo tunaomba wazingatie yale masharti walioambiwa au yale mambo walioamriwa kuyafanya kwa wakati. Lakini niseme pia wale wote ambao wanajiona wanafanya shughuli zao bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira, watambue kwamba wanafanya kosa kwa mujibu wa sheria na ni kosa la jinai. Kwa hiyo wanahimizwa mara moja kuweza kufika kwenye ofisi za baraza za karibu ambapo wapo ili waweze kusajili miradi yao iweze kufanyiwa tathmini ya athari ya mazingira.